Anaufungua mlango wa nyumba ambayo ameishi kwa miezi 5 sasa katika mtaa huu wa mabanda wa Murogi ulioko kaunti ya Nakuru baada ya kutoweka alipotumwa nyumbani kutoka shuleni kununua kitabu alichokuwa amepoteza, lakini badala yake jibaba la zaidi ya miaka 30 linalojulikana kwa jina Noah likachukua fursa kumhadaa na badala yake kumweka kinyumba. Msichana huyu wa miaka 13 tu aliye darasa la 5 akimpikia na kumpakulia bila aibu, bila haya wala maya. Lakini kwa kuwa siku za mwizi ni 40 na kupitia mradi wa serikali wa nyumba 10, majirani walihisi kuwa mambo hayakuwa sawa na kumuita chifu eneo hili, ndipo jibaba hilo lilikamatwa.
Nilipata habari saa 1 kupitia kwa elders wa nyumba 10 kwamba kuna mtu ambaye anakaa na msichana ambaye hajulikani alitoka wapi, msichana ambao ni wa umri mdogo.
Kulingana na familia yake, msichana huyu aliye darasa la 5 alikuwa ametoweka bila kujulikana alipo, na juhudi za mradi wa nyumba 10 umevuna matumaini mapya.
Huyu msichana alipotea Januari kama tarehe 13 hivi. Tulifanya bidii kumtafuta lakini hatukufanikiwa. Tukaenda tukaripoti Njoro penye alikuwa anaishi na anti yake.
Msichana huyu alikiri kuishi na jibaba hili kama mkewe na pia kumtimizia mahitaji ya kimapenzi, lakini zaidi alimfunza hata kuvuta bangi. Juhudi za kuongea na shule ya msichana huyo hazikufua dafu. Hata hivyo, chifu wa eneo hili Stephen Kihara amesema kuwa Noah atafunguliwa mashtaka pale uchunguzi wa madai ya kisa hicho utakapokamilika. Kwa sasa Noah anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru Central. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.